Mwanamke ni wa muhimu sana katika jamii. Hivyo niko hapa kuambieni vijana, kuweni makini sana unapofikiri kupata mwenzi wa maisha, kwa sababu usiwaze tu. Unajua mara nyingi vijana mnawaza tu, unaangalia tu sura ya nje, unaangalia tu umbile, na unasema sasa nikimpata huyu vile anavyoonekana, muonekano wake, ana shepu inayonivutia. Lakini nataka nikuambie, lazima usiishie tu kuangalia shepu, maana shepu itapita. Usiishie tu kuangalia tu muonekano wake, maana muonekano unaweza ukabadilika, lakini unapotafuta mwenzi, angalia mvuto wake. Je, ataweza kuwa mama bora? Maana hautafuti tu mwanamke, hautafuti tu mwenzi wako. Yule mwenzi utakayemuoa atakuwa na mvuto kwa watoto wako. Kwa lazima uangalie vizuri ya kwamba mvuto wake, tabia yake iko namna gani. Na unaona hapa Yosia, pamoja na kwamba babu yake alikuwa ni muasi, pamoja na kwamba baba yake pia alikuwa na mvuto mbaya, lakini angalia mvuto chanya wa mama yake ndio ulioleta tofauti, ndio uliofanya mabadiliko, ndio uliomuunda na kumfanya Yosia, bila kujali mivuto hiyo ya baba yake na ndugu zake, lakini yeye akatoka na kuleta mabadiliko.